Yes, bana, mimi naitwa Ndaro Mjeshi Kikofia. Hapa nipo Kigoma. Ni Kigoma na nimekuja kwa kazi moja tu. Bana, mimi kama ambassador kutoka Magic Builders International natangazia mafundi kwamba Jumapili hii tunakutana kwenye semina mafundi wote. Ninavyoongea na wewe sasa hivi Magic, Mr. Magic tayari yupo. Mnamwona?
Sema nani?
Njoo muone Mr. Magic. Anakutanaga na gari amjui anayeendesha.
Cha muhimu, sikiza. Ujumbe wa muhimu kwa mafundi na Watanzania wote. Magic Builder tuna akaunti yetu mpya ya Instagram. Ile ya kwanza unaweza ukatoa maelezo vizuri.
Yeah. Ile ya kwanza ilipata changamoto kidogo. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto kipindi bado nashughulikia irudi, imefunguliwa akaunti mpya. Hii page mnayoona sasa hivi inaendelea Magic Builders ni page mpya, kama hujaifollow, ifollow upya.
Kwa hiyo tuifollow kwa wingi sana Magic Builders International kwa sababu tutahitaji, si ndio? Na pia post hii ukiiona jitahidi share tupate followers wetu wale wale. Sijui changamoto hivi ni nini kwani?
Tumuulize na Mr. Magic hana zawadi kwa wanao follow.
Kwa wanao follow zawadi.
Sababu wanajua Mr. Magic ni gari anayeendesha Mr. Magic mwenyewe hapa. Zawadi gani wanapata watu watakao follow?
Kwanza kabisa kutakuwa kuna zile motisha zetu kama kawaida ambazo huwa tunatoa kama vile mashine za kuchanganyia hii kwa wa mafundi, lakini wadau wetu kutakuwa kuna kitita cha pesa ambacho kitakuwa kinatoka. Ehe, kwa hiyo watakao kuwa wana follow, kampeni itaanza rasmi. Kwa wale ambao watakuwa wana follow, basi tutatangaza ni watu wangapi wa mwanzo au watu wangapi wa mwisho, alafu hiyo motisha itawafikia kwao.
Okay, basi usiombe kupitwa na Mr. Magic. Kuna kampeni nyingi.
Sisi ni watu wa mdomo lakini watu wa vianzio wapo. Kwa follow uokote.
Kama unataka kufollow kaokota utaokota wewe. Bana, tukutane Jumapili hii Mafundi Seminar Magic Builders International Kigoma.
Ndaro ni huyu hapa, huyu ni Ndaro.
Dula ndo mgeni rasmi. Muonyeshe.
Leo pia mmoja kati ya balozi wa Magic Builders International, namzungumzia Ndaro ambaye pia ni mchekeshaji maarufu sana hapa nchini Tanzania, ameweza kufanya tukio kubwa la kimichezo katika kijiji ambacho amewahi kupita katika makuzi yake ya utotoni. Nazungumzia kijiji cha Kasuku kilichopo hapa hapa mkoani Kigoma. Sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na hii ni ripoti ambayo nakuletea moja kwa moja kutoka katika eneo la tukio, na kukumbusha tu kwamba pia tukio hili limeweza kupewa nguvu ya kutosha na Magic Builders International, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi.
Someone husband. Sukari hapo.
Mbili.
Mambo vipi, wananiita TX Dullah Mnyama, na leo nitakuzungusha Afrika nzima. Sawa? Hii ni Afrika hii. Na kwenye hii Afrika sisi tuko nadhani mitaa hii. Sawa? Sasa hapa kwenye huu mtaa ambao Tanzania ipo, nadhani hapa kwenye kiuno sasa cha Tanzania ndo kuna sehemu inaitwa Kigoma inapatikana. Sisi kama Magic Builders International tuko Afrika, tuko Tanzania, lakini kubwa zaidi tuko Kigoma. Jumapili hii kuna semina kubwa sana ya mafundi. Kwa mafundi wa Kigoma, Kasulu, si wapi wapi, wote tunakutana Kigoma mjini. Magic Builders International tutakuwa na semina hapa. Lakini niwakumbushe tu, kama umebahatika kuiona hii post, Akaunti yetu ya Magic Builders International ilipata changamoto, kwa hiyo ukiwiwa, tunaomba follow hii account. Follow account ya Magic Builders International. Na fununu tu nimesikia tutakuwa na challenges nyingi, kwa hiyo kutakuwa na zawadi kede kede. Hakikisha una follow Magic Builders International account yetu mpya hii. Tunataka ndani ya siku mbili iwe na followers 10,000. Kwa kwenye hao 10K kuna watu wataokota. Mimi nimemaliza, tukutane Jumapili hii Kigoma.
Mapenzi ya mbali, mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali hayafai, mapenzi ya mbali pumbavu, mapenzi ya mbali tuachie Wafilipino na Wakorea. Mapenzi ya mbali kwa sisi wengine usipokuwepo na lako alipo. Mapenzi ya mbali kwa sisi wengine ni usipokuwepo na lako alipo. Mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali.
God have mercy upon us.
Nimempigia yuko mkoani, anasema bibi hataki kelele. Sasa hapo huko anasikiliza nyimbo ile ya movie Love Away. Bibi gani anauma huko anasikiliza nyimbo ya movie Love Away. Mapenzi ya mbali hayafai, mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali kwa sisi ni kama usipokuwepo na lako ulipo. Mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali, mapenzi ya mbali.
Umejuaje?
Wachezaji refa. Wachezaji refa, wachezaji refa. Oya, vipi mzee? Mbona furaha sana leo, kuna nini?
Wewe hujui kwamba kombe la dunia ndo linaanza leo? Kwa hiyo na furaha kwa sababu kombe la dunia limeanza leo, kwa sababu muda mrefu sana nimelisubiri kombe la dunia.
Mbona limeanza siku nyingi sana kombe la dunia leo? Oh, limeanza leo tena. Mbona muda mrefu sana limeanza?
Na kama unavyojua ile timu pendwa ambayo saa hizi ambayo inatabiriwa makubwa, sio inatabiriwa, timu ambayo ni bingwa wa 2026 wa kombe la dunia Ureno leo anacheza leo. Picha linaanza, kombe la dunia lijatangazwa, lakini tiketi zote za mechi zote za Ureno tayari zishachukuliwa. Just imagine timu ya mechi ya leo kati ya Ureno na Kongo, uwanja wote umejaa, yani wameamua kufunua juu waweke nini mashabiki waingie. Na mechi ya leo mpaka nanili rais wa FIFA Infantino atakosa nafasi kwa sababu alishachelewa kubuku siti yake. Siti yake yote wameweka siti za mashabiki. Hata wale ball boys leo hawatakuwepo, wale security hawatakuwepo kwa sababu uwanja leo umejaa. Lengo ni nini sasa? Lengo wa mashabiki wa mpira wanakuja kumuona goti leo, goti goti goti, Cristiano Ronaldo.
Umejuaje?
Ronaldo leo anaenda kuonyesha dunia kwamba yeye ni nani, kuba babake. Kombe la dunia. Hivi unajua taarifa za ukweli na uhakika zinapatikana kwenye chombo gani?
BBC.
Na sasa nikwambie, BBC iko pale Ureno kati ya Bruno Fernandes, Bernardo Silva alafu na Cristiano Ronaldo mzee wa shuu.
BBC.
Lakini nyuma sasa mwandishi habari ambaye anawapelekea BBC pale anaitwa Vitinha. Iye leo Ronaldo, na hapa kabisa leo Ronaldo asipofunga magoli matatu, asipofunga magoli matatu, mimi kesho MC Mboneke kwa akili zangu hizi hizi timamu mtanikuta pale Ubungo asubuhi. Naomba sasa yale mataa yazimwe, ndakuwa uchi na waelekeza watu kwamba pita huku magari, pita huku, nipo uchi wa mnyama huku huku. Ronaldo leo asipofunga magoli haya matatu.